Je, itikadi na tamaduni za Muthaishu zilikuwa zipi?
Mtoto mdogo akizaliwa, kama anazaliwa wa kiume, mama mtoto anaishi kwa nyumba kama mwezi moja na ile mtoto, na hiyo mzazi, baba mtoto alikuwa anahama ile nyumba ya bibi yake hiyo wakati wote, kama miezi 6 hivi akahama nyumba, bibi akawa ataishi hapo tu nyumba yake, na hawakuwa wanakaribiana kimwili, si tuko pamoja? Na hata mtoto wa kike hivyo ndivyo ilikuwa kishamani. Sasa kimila, si unasema unaniambia nikwambie kimila?
Kweli.
Hiyo ndio kimila yenyewe ya Kidhaisho. Ya pili, mtoto anakuwa akikuwa kama mtoto wa akikuwa miaka kama miaka 11 hivi, kuna kimila ingine kabla hayatairiwa, kimila yenyewe ya Kidhaisho, anaenda akasukuliwa ni wale wengine wakubwa, akapelekwa, manake kuna nyumba ingine tunaita garu, eh? Si tuko pamoja?
Pamoja.
Garu akapelekwa kwa hiyo garu. Kutoka hapo kwa hiyo garu, wasasi wakapanga watairiwe, wakapanga kama watatairiwa mwaka utaikuja, wakaanza kupanga kama mwaka hii, wakapanga ile mwaka ukafika wa kutairiwa, wakaenda wanatairiwa wote kama biana 150 na hata 200 wakatairiwa pamoja kwa uwanja moja, na kutairiwa watatairiwa na nini moja,
Kisu.
kisu moja wote. Au hatukuwa tunajali nini ugonjwa nini kadhalika. Na hiyo kisu sio ya kununuliwa, ni kisu ya kutengeneza, ya kutengeneza. Mtu anatengeneza kisu akanoa mpaka ikakuwa sawasawa, ndio kisu itatairiwa watoto ama watoto 100, 150 na kuendelea. Baadaye wanapelekwa nyumba, kila mtoto ataenda kwa nyumba ya mzazi, watalishwa kama miezi 2 hivi, wanakuwa wakiambiwa maneno ya kuwa ni mtu mzima. Tuko pamoja?
Pamoja.
Alafu ikapangwa siku ya atoke, ikapangwa sherehe kubwa ya mtoto atolewe nyumba, sherehe ya nyumbani ikapangwa, kula na kunywa ikapangwa hapo nyumbani. Kwa hiyo boma watu wakakuja wa nyumbani, wa vijiji wote wakakuja kusherekea. Akawa kijana anatairiwa, akawa mtu mzima. Baadaye anapelekwa kwa wazee, tunaita kiama. Sijui kama kuna kwingine kuna hiyo
Kuna kiama Kikuyuni.
akapelekwa akaambiwa maneno ya kisee. Sasa akawa mzee, na mzee ni kumaanisha hawezi akakosea hata kidogo. Atajua wakina mama, atajua wazee, atajua hata watu wa erika ya baba yake, kuwapea heshima.
Na je, wakati wa kuoa labda taratibu zipi ambazo zilikuwa zinafuatwa Tangu kijana labda apate mchumba hadi ufikia wakati wa kuoa. Kuna baadhi ya jamii ambapo kijana hutafutiwa mchumba na wazazi.
Ndio.
Je, Kithaishu mlikuwa mnafanya nini nyinyi?
Tulikuwa tunafanya hivi. Ile mzee baba ya mtoto anaenda kwa boma ya mzee ingine, kama wewe sasa ukiwa mzee na baba yangu awe mzee, atakuja kwako ashuhudie kama iko mtoto wa kike wa rika ya kijana yake. Akaongea na ile baba ya ile msichana, akaongea na yeye akamwambia, ninataka tufanye udhoni na wewe, ninataka kuoa hapa kwako. Kuna kijana yangu anataka bibi. Wakiwa wanaongea, nyuma ya kuongea, ile kijana wa ile mzee akaambiwa, nenda kwa mzee fulani umwangalie ile msichana. Kwa mzee fulani iko na msichana, muongee na yeye, mkikubaliana kuja uniambie. Wakaenda wanaongea, wakikubaliana arudi kwa baba yake amwambie mambo ni sawa. Basi ile mzee akasukua mbuzi akapeleka. Kwanza kabla ya kupeleka mbuzi, kuna kitu ingine tunaita kidhiri ya pombe. Akapika pombe, akaita ile mzee, akakuja wakakunywa. Alafu kijana akasukua miraa, miraa tu, miraa enyewe kama ile unaona. Akafunga miraa, akafungiwa na mzee miraa. Miraa iko maana, akapeleka ile miraa. Kumaanisha miraa ni kitu ya kupeana heshima. Miraa ni kitu ya kupeana heshima. Akapeleka kwa ile msichana, msichana akapelekea baba yake, wakakula ile miraa. Baadaye mzee akapeleka mbuzi kama mbuzi 5, 10 hivi, akapeleka kwa ile msichana. Kwa hivyo kupeleka akawa atasukua pipi. Ndio tunafanya anga hivyo.
Na labda wakati wa msiba mtu mmoja katika jamii ya Kithaishu ameaga dunia. Je, taratibu zipi ambazo mlikuwa mnatumia zamani hizo wakati wa kumsindikiza mwenda zake?
Mtu akikupa hapa utaratibu, watu wa nyumbani wataambiwa mtu fulani anakufa, wakapanga wakakuya siku hiyo. Hakuna haya ya kupeleka hospitali akiwa anakufa. Hatukukuwa na haya ya kupeleka mochari, ni kupanga tu, kama unakufa ukapangiwa mazishi hiyo hiyo siku. Tukasiba kaburi, akasikwa na tukamalisha.
Sisi wakati tulikuwa tunatahiriwa zamani, tulikuwa tunaambiwa mtu asioe mtu ya kilani yao, rika yao.
Nyinyi ni wamoja.
Sisi si wamoja. Hiyo hatufanyi na hata saa hii hatufanyi. Hiyo ikubaliki. Mtu anaoa kwa kilani nyingine kando. Na iko hata ingine, iko gesiaro. Iko kitu inaitwa gesiaro Kimiru. Gesiaro mnaweza kuwa na gesiaro na mtu mwingine. Sasa huwezi kuoa kwa mgesiaro, mtu mkiwa na gesiaro na hata hiyo huwezi kuoa. Na hiyo ikubaliki hata sisi kwa kimila yetu Kithaishu na hata Kimiru ikubaliki, hiyo ikubaliki.
Kulikuwa na shida kubwa ukiwa kijana kumwona mtu mkubwa wa rika ya baba yako uchi. Kumwona hiyo adhabale, unamwona unainika macho chini na kuenda njia ingine. Lakini sijui wakati huu kunapandilika sana. Na kile kinapasa nione kunapandilika, hata wamama wanaendelea kwenda kama wako uchi. Kwa Hivyo hata watoto kuangalia hawakukuwa na aibu ya kuangalia uchi wa ile mama, manake nguo ni fupi. Hata wao wamama wanaendelea kujikosea heshima.
Mti huu kwa jina Muramba umekuwa ukikua hapa kwa miaka na mikaka. Wenyeji wanadai kwamba mti huu una historia ndefu na kwamba unatumika pakubwa katika mila na tamaduni zao. Kwa mfano, katika kutahiri vijana wa kwao, wanasema kwamba lazima waletwe hapa kabla ya kupelekwa jandoni, na wanapoletwa hapa hakuna mwingine, hususan kina mama na watoto, ambaye anastahili kukaribia.
Jinsi miaka inavyozidi kusonga ndivyo mambo yanavyozidi kumbadilikia Muthaishu, kama anavyoeleza Mzee Mulianguku. Mzee Mulianguku ni mmoja kati ya wachache wanaoweza kuzungumza lugha halisi ya Kidhaishu katika kijiji hiki. Wengine wamemezwa na wanazungumza lugha za majirani zao, hususan lugha ya Kigembe.
Iko tofauti, manake hata Muthaishu akienda kama kule kwa watu wa Igembe uwezi ukajua
Ni kama amemezwa sasa.
Manake ataongea lugha yote, ukikutana naye ajue wewe ni Mkikuyu, mtaongea Kikuyu.
Atachapa Kikuyu.
Tena mambo ya kupaa anapaa pamoja tu kama wale wengine.
Sasa siku hizi kumebadilika, hata sisi tumebadilika. Mtu anatahiri mahali anataka kutahiri, na mtu akimaliza masomo class 8 ndio anatahiri. Lakini zamani tulikuwa tunatahiri na rika.
Narika.
Je, Wadhaishu wachache walivyo wanatangamana vipi na jamii nyingine zinazoishi katika eneo hili?
Walikuja juzi juzi. Wakakuja wakakuta ardhi ni mzuri na tukapendana, tukaanza kuwauzia mashamba. Sasa wakawa ni jirani na wakawa watu wetu. Walikuja juzi, walikuja juzi, wale wako hapa.
Kijiji cha Thaishu kina changamoto chungu furiko. Wenyeji wanadai kwamba tangu siku za mababu zao hawajaona maendeleo yoyote, japo kwa miaka na mikaka wamekuwa wakishiriki katika uchaguzi. Kwao wamekuwa wakipanda pasipo kufanikiwa kuvuna chochote.
Shida yetu kubwa sana ile ninaona tunafinyiliwa mpaka tukawekwa chini kabisa, mpaka tuchimbiwe simu. Upande wa kisiasa tunafinyiliwa sana, hatuna mtu wa kutoka hapa. Hiyo ni shida kubwa. Shida ingine, wakati wa kura tunaambiwa kama kulazimishwa, kama tunalazimishwa.
Hapa tunakuona shida ya kila kitu, hospitali, kwa barabara, kwa maji, kila kitu shida zimeteremka pande hii. Sasa sijui kama sisi serikali itujui ama ni nini. Ama kama hata wabunge wetu ndio wachagua wakaa Nairobi, si tuletewa Nairobi tupee kura wetu waende wakapewe huko.
Wapewe Nairobi.
Kwa sababu tuko na shida yote hapa.
Namwambia hata vijana kama hao hivi.
Inaweza kuwa aje Mungu atupendi kidogo, masinda yote tumepeleka, masinda yote tuko naye hapa. Si hata president akuje aone masinda yetu, kwa sababu kura tunawapea kila mtu na tumemchagua. Sasa kura zetu sifanyi kazi.
Naibu wa chifu ana maoni gani kuhusu haya?
Inaendelea kushughulikiwa. Inaendelea kushughulikiwa. Kwa sababu hiyo serikali imeweka mikakati, inaendelea kutushughulikia. Unaona hata barabara inazimbwa. Ilikuwa mbaya lakini serikali inaendelea kutuzimbia barabara. Hospitali tuko na moja Kianda. Tuko na ingine Kanuni huko ndio tunaenda. Na tuko na hii private clinic.
Tulipoondoka katika kijiji cha Thaishu, tulikuwa na maswali chungu nzima. Je, kumbe ni kweli kwamba jamii nzima inaweza kufifia na lugha yao kutokomea? Na je, ni vipi ambavyo eneo zima kama hili linaweza likasahaulika katika taifa ambalo limekuwa huru kwa zaidi ya miaka 50?
Hapa ni mjini Meru, makao makuu ya kaunti ya Meru. Ni takriban kilomita 80 kutoka hapa kwenda katika kijiji cha Thaishu. Ukilinganisha mambo yalivyo hapa mjini na yale tuliyoyaona katika kijiji cha Wadhaishu, bila shaka wanaishi katika dunia ya pili. Yamekuwa ni masimulizi ya makala ya Dunia ya Pili. Mimi ni msimulizi wako Wambugu Yusuf, runinga ya TV47.